Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo ndani ya wiki hii imeweza kuwa gumzo katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusishwa wachezaji wake watatu kutimka mwishoni mwa msimu huu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa akitajwa kutimka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji golikipa namba 1 Aishi Salum Manula, ambapo golikipa huyu za ndani kabisa ni kwamba anahusishwa kujiunga na klabu yake ya zamani Azam Football Club, bila kusahau anahusishwa kuondoka katika klabu hiyo kwenda kujiunga na miamba mingine huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hii taarifa ilikuwa ikipasua kichwa hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu wanamwaminia sana golikipa Aishi Manula. Kwa nini aondoke katika kipindi hichi? Na wakati Simba kwa sasa inajijenga kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, lakini kulikuwa na taarifa zikimuhusisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth kwamba yupo katika klabu ya soka ya Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea katika klabu ya TP Mazembe, na tayari kulikuwa na taarifa zikidai kwamba TP Mazembe wameweza kuwaandikia uongozi wa Simba barua kwamba mchezaji huyo arejee ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, arejee ndani ya kikosi cha TP Mazembe mara baada ya dirisha hili la usajili kufunguliwa ama mara baada ya ligi kuu kumalizika. Kwa hiyo TP Mazembe, kuna taarifa zilikuwa zikidai kwamba kupitia kwa meneja wake ni kwamba Mazembe wamepokea ofa kutoka katika moja ya klabu kubwa ambayo itakwenda kushiriki UEFA msimu mpya 2023 2024. Kwa hiyo Baleke alihitajika kurudi TP Mazembe, na kulikuwa na taarifa zikimhusisha fullback ya kushoto Zimbwe Mohamed Hussein Shabalala, ambapo mchezaji huyu alikuwa akihusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenda kuitumikia Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, ambapo taarifa hizi tatu tunaona kwa upande mwingine zilikuwa zikiwaumiza sana mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia wachezaji hao wote ni wa kikosi cha kwanza na ni tegemeo katika kikosi kipya cha Simba ambacho kitakwenda kuundwa na kocha Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Sasa kupitia meneja habari mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kuwa wachezaji hao bado wataendelea kusalia Simba mpaka pale Simba ambapo wao wenyewe watakapoamua kuwauza, basi ndipo watakapowauzwa. Swala la Baleke, Ahmed Ally amesema hivi: Baleke ni mshambuliaji wa Simba, amesaini kandarasi ya kuitumikia Simba kwa muda wa miaka miwili. TP Mazembe walipewa pesa yao na ametumikia kandarasi ya miezi 4 tu. Akaendelea kusema hivi, ni watoe shaka wana Simba kwamba Baleke bado yupo sana Simba kwa muda mwingine. Mpaka sasa hakuna ofa yoyote kutoka klabu yoyote ikimuulizia Baleke. Huyo ni Ahmed Ally akiwaondoa hofu wana Lunyas kwamba mchezaji huyu ni wa Simba na si wa mkopo kama ilivyokuwa ikiongelewa hapo awali. Lakini swala Manula kwa upande wa Ahmed Ally ameweza kusema hivi, Manula bado ana mkataba wa miaka miwili na Simba, bado yupo sana Msimbazi. Kama tukitaka kumuuza tutawaambia, lakini mchezaji huyu tuna malengo naye na kocha ana malengo naye. Kama ana malengo naye basi hawezi kuuzwa. Ikumbuke Manula alisaini mkataba kuendelea kusalia Simba mpaka 2025, kwa hiyo bado amebakiza miaka miwili. Akaendelea kumalizia kuhusiana na swala la Mohamed Hussein. Kwa upande wa meneja habari akasema hivi, Mohamed Hussein Shabalala hana popote pa kwenda duniani zaidi ya Simba. Hapa akithibitiza na kusema kwamba Mohamed Hussein aliumbwa kwa ajili ya kuichezea Simba na hana popote pa kwenda na ataendelea kusalia Msimbazi. Kwa hiyo meneja habari Ameweza kumaliza kesi na kuthibitisha wachezaji hawa kwamba bado ni wanafamilia wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kutana na habari yote ikimhusisha Baleke, ikimhusisha Manula ama Zimbwe ni taarifa za uongo. Taarifa za wachezaji hao watatu kubakia, wewe kama mwana Simba umezipokea vipi? Je, Simba katika hili dirisha kubwa waboreshe maeneo gani katika usajili? Nenda eneo la comment hapo kwa comment sehemu ambayo Simba wanaitakiwa kufanyia maboresho katika usajili huu. Asante kwa kuwa nasi, alamsik.